Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for you.
So siku ya leo kuna, kama mnavyojua ni kwamba nimekuwa nikiguzia kila wakati ninaposimama hapa for a number of months now, nimekuwa nikisema kwamba tunahitaji tuweze kuwa na mabadiliko, mabadiliko katika hali tunavyofanyia Bwana kazi katika kanisa letu. Na kwa hivyo nikasema kwamba nitakuwa nikinena ndivyo tuweze kupata mambo haya kwa njia tofauti kutoka kwa madhabahu. Nitakuwa nikinena kutoka hapa au nikinena neno la Bwana au nikihubiri a series of messages in that direction. Naamini kwamba Mungu atatuwezesha kuweza kushika yale Baba anataka tujue kutoka siku ya leo mpaka wakati ambao namalizia, alafu ndio tuweze kufanya mapenzi ya Bwana. In line with what we are sharing today, ndivyo nimesema kwamba hata viongozi tukutane siku ya leo. And therefore I believe God is in control of everything that we are doing and the Lord is going to be a blessing. So ningependa kwamba tuweze kuomba tunapoenda kusikia neno la Bwana. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Nasema asanti Bwana kwa sababu umekuwa wa baraka kwetu kutoka tulipoanza ibada mpaka mahali tumefika. Bwana, tumeuona mkono wako. Nashukuru na kuomba kwamba mfalme uende ukashuke na ukabariki kila mmoja wetu. Bwana, naomba kwamba unipe usemi na unipake mafuta ndivyo niweze kupata ufunuo wa neno lako kama vile unataka tulijue Bwana. Naomba Roho wako Bwana atembee kati yetu akatubariki, na potoka katika nyumba yako Bwana tutoke tukikiri ya kwamba hakika Mungu amekuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. So I want us to be looking on this series, a series under the title Church Mandate Series. Church Mandate. Nasema kwamba kuna mandate au kuna kazi, kuna mwelekeo ambao tumepewa na Bwana. Bwana Yesu Kristo kuna kazi amepatia kanisa. Kazi ya kanisa nje ni gani? Na tunahitaji kufanya nini ndio tufanye hii kazi? Na kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo tutakuwa tukiangalia wapendwa, and I'm requesting please, wakati ambao tunaendelea na haya mafundisho, kama wewe ni mwanafunzi, kama wewe ni mfuasi wa Yesu, you are a disciple of Jesus Christ, na ungetaka kumjua, kumtumikia Bwana vilivyo na kuelewa kazi na jukumu ambao Bwana amekupatia kama mtumishi wake, na wale ambao wanatufuata katika online, nikakuuliza kwamba mafundisho haya uhakikishe kwamba unayafuatilia, na najua kwamba Mungu ataweza kutubariki. Ningetaka kuanza hivi na siku ya leo nafanya introduction. Kwa hivyo itakuwa kwanza naongea kidogo kimbali nikipeana mifano ili tuweze kuelewa ni jambo gani ambalo tunaenda kufanya. Kwa hivyo ningependa kwa kwanza kabisa niseme ya kwamba hakuna kitu kingine ambao ni mbaya sana kwa mwanadamu. Hakuna tragedy au jambo ambao ni mbaya inaweza kufanyikia binadamu zaidi ya kuweza kuishi dunia hii na bado hujajua purpose yako. Naongea hiyo kwa sababu naielekeza pia na purpose ya kanisa. Hakuna kitu kingine kibaya kwako na kwangu au kwa binadamu yeyote anayezaliwa katika hii dunia, kuishi kwa hii dunia na uweze kuwa kwamba unaishi na bado hujajua your purpose for living. Haujajua ni kwa nini uko hapa. Ni kitu kibaya sana mpendwa kuishi hii dunia. And I thank God kwa sababu kitu ambao huwa inafanyika baada ya mtu kuokoka. I want to give you just an example. Wapendwa ambao nimewaambia nimeshiriki nao neno la Mungu kule nyumbani, ni watu ambao walikuwa wamefungwa na mambo ya pombe, mtu ambaye hajijui, mtu ajui anaelekea wapi. But today I'm happy kuweza kuelewa ya kwamba baada ya kushiriki neno la Mungu, yule mtu unaweza kupata kwamba amebadilika, vile anavyovaa, anavyokaa the whole day, kusikia kwamba amefika nyumbani kama hajalewa, na mwambia Bwana amen na asante. Kwa sababu kuna kitu huwa inafanyika wapendwa, wakati ambao haujajua Yesu, wakati ambao unaishi katika hali ya giza, kuna kitu huwa kimefanyika. Unaishi bila kumjua Mungu, unaishi purposeless life, maisha ambao haina mwelekeo na ujijui. Unaamka asubuhi, unashughulika na mambo yako hapa hapa na pale, lakini hakuna mwelekeo ambao uko nao. Inakuwa ni vibaya sana, kwa sababu ukicheza mpira na hakuna mahali unaingiza goli, haujui ni wakati gani ambao umeshinda ama umeshindwa. So ni vizuri uweze kuwa kwa maisha unaelewa purpose. The same with the church brethren. Inahitaji pia tujue purpose ya kanisa ni nini. Same unaweza sema mtu ambaye ajui purpose yake ya kuweza kuishi duniani inakaa ni kama vile meli. Unajua meli ikianza safari kutoka mahali tuseme inatoka Marekani ama inatoka India mahali fulani, tuseme Mumbai pale, ikija huku unakuanga kwamba iko na kitu naita rada, ambayo yule kapteni ako pale anaenda akichunga direction ambayo inaenda. Ndivyo haujiulizangi inakuwa kuaje wapendwa, kwamba Yule mtu ambaye anaendesha meli, na unajua kwamba meli ni mahali ambao ni papana, bahari ni kubwa, akiwa huko anajuanga direction anaenda ni gani. Ni kwa sababu hiyo rada ako nayo pale inamsaidia sana, compass ambayo iko hapo inamsaidia kuelewa anaenda wapi. Lakini ikiwa kwamba unaishi katika dunia hii na unajua purpose ya Mungu kwa maisha yako, unaishi unakanga ni kama meli ambao haina compass, haujui, uko kwa bahari katikati, lakini hujui unaenda wapi. Utaishi maisha ya namna hiyo na utafika mahali ukose kujua wakati ambao umefaulu kwa mambo yako, wakati ambao umefanya yale unahitajika kufanya, na itakuwa ni vibaya sana. Sehemu unaweza kuifananisha na ndege ambayo inatoka tuseme iko kwa airport hapa kwetu Jomo Kenyatta, na inatoka ikiingia kwa hewa haijui inaenda wapi. Inaenda huko na itaenda kuangukia mahali kwa sababu mafuta itaisha. Kwa hivyo wapendwa, naomba tuweze katika maisha yetu tuweze kuelewa ya kwamba kuna umuhimu wa kuweza kujua ni kwa nini tuko hapa duniani. Sehemu hivyo unavyosikia namna hiyo, kanisa pia inahitaji ijue kwa nini tuko hapa. Ni mfano tunapeana. Na wapendwa, hakuna mahali pengine pako na utajiri mwingi, utajiri mwingi wa watu ambao wamekuwa na maono. Siku ya leo ukienda mahali kaburini, uende kwa cemetery, uende pale, uende Lang'ata hapo, utapata kwamba watu wengi ambao wamezikwa kwa hiyo makaburi, wamekufa watu ambao wamekuwa na maono kubwa sana, great potential ambao imewekwa mahali pale. Napata kwamba kwa sababu mtu aliishi duniani hapa, hakuwa anajua kwa nini yuko hapa, aliishi tu for the purpose of living. Jua linatoka upande wa east inaenda west, inaendelea hivyo miaka, kama leo niko na miaka kadhaa, wewe uko na miaka kadhaa, lakini unapata kwamba bado hujajua purpose yako ya kuishi ni nini. Ikafika mahali ambako utakuwa mzee na utakufa, ama jambo lingine likuja uondoke dunia hii. Unapata kwamba unaenda unazikwa, tunakuja pale kwa mazishi, tunaimba nyimbo nzuri, tunakusifu, lakini unapata kwamba potential yako, ile kitu Mungu alikuwa amedeposit kwa maisha yako, ili uweze kuwa mtu ambaye ni wa maana, mtu ambao utaweza kusimama mahali ukafanya kazi yako ya kufaidi ufalme na watu wale wengine, ukatoka kwamba hujui ulikuwa unafanya nini hapa duniani. Hapo ukienda kwa hiyo makaburi utapata watu wengi wamekufa, wapendwa, wakiwa na maono kubwa kubwa. Wakati ambao gari inatokea barabarani na ikatokea kwamba ni accident na ukakufa pale, wakati mwingi unapatanga mtu ako na maono na tunasema kwamba huyu ndugu ameondoka, au kuwa umejipanga. Lakini unaomba hivi, Mungu atusaidie wapendwa, tuwe tumefika mahali ambao we know the purpose why we are here. The same thing, tujue purpose ya kanisa kuweza kuishi hapa duniani ni nini. Hakuna kitu kingine wapendwa kama kuzikwa ukiwa vision yako hauja fulfill ama haukujua ni vision gani, jambo gani unahitaji kufanya katika dunia. Ningetaka niseme hivi wapendwa, Mungu aliumba mwanadamu akiwa na lot of potential na purpose. Hakuna mtu aliyeletwa hapa duniani ama alizaliwa hapa duniani kama Mungu hana mpango na yeye. Hata wewe, kuna wengine ambao unapata mtu amezaliwa na mama yake amemkataa, ameenda akachukua akamweka kwenye juala na akatupa kwenye takataka. Lakini kwa bahati kama mwingine niliona, ili wengine wetu ambao tumekuwa miaka ya 90s huku, mnakumbuka hiyo story ama ale 2000 huku, wakati ambao kuna katoto kalikuwa kamezaliwa along area race course, na kalipozaliwa pale unapata kalizaliwa na kakawa, mama alienda akachukua akaweka kwa juala na akaenda akatupa. Alipoenda akatupa pale, na mbwa ikasikia mtoto akilia kichakani. Those of us who mwezi kujua hiyo story, wale walikuwa hapo mbeleni. Kuna wewe mnajua hiyo story? I can see quite a number of hands. Sababu ilikuwa jambo ilitushangaza wakati huo. Mbwa ikasikia katoto kanalia kichakani na ikaenda ikapata kalikuwa kamewekwa kwa juala na ikabeba na ilibeba kale katoto ikabeba na ile juala na ikapeleka mpaka nyumbani kwa ikaweka kwa mlango. You can imagine that. Lakini unapata kwamba mimi naamini ya kwamba Mungu alikuwa purpose. I don't know huyo mtoto wako wapi siku hizi. Ni watu wa media hawajafuatilia wakatupatia hadithi huyo mtoto. But I believe kwamba Mungu alikuwa na purpose na huyo mtoto. Ndio akaweza kuokolewa na mbwa. Badala ya kukula huyo mtoto inambeba ikapeleka nyumbani. Kitu nasema ni kwamba wapendwa, kuna purpose ambayo Mungu ako nayo kwa maisha yetu. Hakuna kitu kingine kizuri kama kukaa chini mbele za Mungu kamwambia, why was I born? Nilikuja hapa kufanya nini? Lakini zaidi ya hiyo kuna mpango ambao ni wa kanisa. Now katika kitabu ya Isaya chapter 53 mstari ambao ni 6, ukiangalia anasema ya kwamba oh, we like sheep have gone astray. Isaiah chapter 53 verse 6 inatuambia kuhusu vile sisi tumepotea njia. Sema kwamba oh, we like sheep have gone astray, we have turned everyone to his own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all. Now hapa ni maandiko inatuambia kwamba wapendwa, kuna kitu imefanyika. Anasema kwamba Mungu ametuumba vizuri, Ametupatia purpose, ametupatia potential, ametupatia talents and gifts ili tuweze kuwa watu wa maana. Lakini kitu ambao tunaambiwa kwa maandiko hapa ni kwamba sisi binadamu tumekuja kila mtu akaenda njia yake, kila mtu anafanya mambo yake, tumekosa kukaa katika mpango wa Baba yetu aliyetuita. Wapendwa, anasema kwamba hata Yesu Kristo kuja hapa duniani na kuwekelewa mzigo huo kwa mabega yake ni kwa sababu tulipotea njia, tukakosa kujua purpose ya Mungu kwa maisha yetu. Lakini nataka niamini Mungu atatusaidia wapendwa, tuweze kujua purpose ni kwa nini Baba alituleta hapa duniani, na tuweze kuchukua maisha yale ambayo tunaishi kwa with seriousness. Kuna watu wapendwa wanaishi dunia hii, and I mean God help us. People are not serious with life. Unapata jamaa anaishi tu, hata wengine wetu ambao tumeitwa kwa jina la Bwana, mtu anaishi tu na hajali anavyoishi na mambo ambayo anayafanya ya ajabu ajabu. Unapata kwamba unaishi maisha mpaka wakati mwingine watu wanakuangalia wanashindwa kwamba na huyu ndugu ameokoka. Hata wewe mwenyewe you waste your time in life. There is a time I was talking about time mahali hapa. Time ni kitu ambao Mungu ametupatia wapendwa, tunahitaji kuitumia vizuri kuweza kutukuza Bwana na kuweza pia kutukuza na kubariki watu wale wengine. But unfortunately people are living purposeless kind of lives, na unapoendelea kuishi namna hiyo inakuwa kwamba maisha yako inatumika vibaya siku ile Yesu anaporudi ama unapoenda mbele ya wakati wa kurudi kwake, ukajipata kwamba hauko umefanya yale Baba amekuita kuweza kuyafanya. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuwa watu ambao tumejitolea kuweza kufanya yale Baba ametuwekea na tujitolee kwa maisha yetu. Last the other week I was preaching kule nyumbani na nilipewa hiyo hadithi na sababu nilifanya huo niweza kushiriki hili neno huko nyumbani. One of the members of the local church alikuja akaniambia, ni ndugu ambaye amejitahidi sana kutafuta mali na Bwana amembariki, amekuwa tajiri mkubwa. So ikawa kwamba akaniambia kwamba kule nyumbani watu wanaona, unajua watu wanaona vituko kila mahali. Wanaona tu ukiinuliwa, wanaona kwamba umeweka jini kwa nyumba, ukiinuliwa na sio huko peke yake, hata huku mtu akiinuliwa unapata watu wanaanza kufikiria ni kwa nini huyu mtu amekuwa na hii mali. So akanipatia hadithi ya vile kulienda, vile watu wanasema, na nikaona kuna haja ya kuweza kufundisha watu kidogo. Wapendwa, mtu amefanya kazi, amejitolea, ameshia hard work, amejitolea kabisa. Lakini baada ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yetu. Wakati Mungu amerudi kukubariki na ukaanza kuinuka, watu nao wanaona kwanza tofauti. So I was sharing with them on this message. Maandiko inasema kwamba chochote ambacho in the book of Ecclesiastes, kile ambao mikono yako inaweza kufanya, ukifanye kwa nguvu zako zote. Na nataka niseme hivi wapendwa, Mungu ametuweka hapa duniani akiwa na mpango, na anataka kwamba kile ambao ameweka ndani yako, akakupatia talent, akakupatia gift, akakupatia knowledge ya kila aina, na akakupatia uwezo na potential kubwa akaweka ndani yako. It's not to be wasted. And many people are wasting this blessing ambayo Baba ametupatia. Itumie kwa Bwana, kwa kuinua jina la Bwana na kutumikia watu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo naomba kwamba wapendwa, let's take life seriously, tuweze kufanya kile Baba anataka tuweze kuifanya na tutukuze jina lake. Now ningetaka niuzie wachache, na nimesema ni mfano tu nawapatia leo, kwa mfano wetu sisi wenyewe binadamu na kanisa la Kristo. Na ningependa tuweze kuangalia kidogo watu wawili au watatu ambao walijua purpose yao hapa duniani. One, alikuja hapa duniani akiwa anajua purpose yake, wapendwa, ni Yesu Kristo. And I want you to note this. Yesu mwenyewe alisema hivi in the book of Mark, ningependa tuangalie, sorry, in the book of Luke, ningependa kwamba tuweze kuangalia mlango huo katika kitabu ambao ni ya Luka. Ningependa uangalie katika Luka mlango ambao ni 19 kutoka mstari wa 8 hapo. Tusikie vile Yesu anatuambia hapa. Ukiangalia kutoka mstari wa 8, maandiko alikuwa ametembea kwa nyumba ya Zakayo. Mnajua vile alikuwa ameenda kwa Zakayo wakati huo, lakini Yesu alisema maneno ambao ni mazito sana alipokuwa kwake siku hiyo. Katika mstari wa 8, then Zacchaeus stood and said to the Lord, "Look, Lord, I give I have all my goods to the poor, and if I have taken anything from anyone by false accusation, I restore fourfold." And Jesus said to him, "Today salvation has come to this house, because he also is a son of Abraham. For the Son of Man," I want you to note that verse 10, "for the Son of Man has come to seek and to save that which was lost." Now, hapa ndio wapendwa, ningependa tutafakari. Bwana Yesu hapa ndiye alieleza mandate yake hapa duniani ilikuwa nini. Alisema kwamba mimi kazi yangu kuja hapa duniani baada ya kuweza kumpata Zakayo. Zakayo alimpata kama tunavyojua hiyo hadithi, sitaki kurudi ndani yake tena, na akaweza kwenda kwa nyumba yake. Na akiwa pale, unajua Mafarisayo walikuwa wameuliza maswali mengi kwamba anaenda kutafuta nini kwa mtoza ushuru.
Na Yesu akaweza kuingia pale na akaweza kukula pamoja na yeye na wale walikuwa hapo, na mwishowe akanena maneno haya akasema, mimi nilikuja hapa duniani. I want you to know your purpose, my brother. Nilikuja hapa duniani, akasema mimi nilikuja na maneno mawili. Nilikuja hapa kutafuta. Yaani yeye business yake for the time he was here, he knew why he came. He came here to seek. Alikuja kutafuta wale watu ambao wamepotelea kwenye dhambi. Na akasema kwamba sio kuwatafuta tu, bali pia aweze kuleta uokovu kwa maisha yao. Bwana asifiwe kanisa. Hiyo ndio ilikuwa responsibility ya Yesu hapa duniani. He knew his mandate. He knew his purpose for being here. Alijua kwamba alikuja hapa ili aweze kujua, ili aweze kuona kwamba ameleta wale wamepotelea kwenye dhambi waweze kuingia katika uokovu. Ana wapendwa, tunajua the benefits of salvation. Hiyo ni ujumbe kivyake. Kuweza kumjua Bwana Yesu kuna benefits nyingi, sio kuingia kwa ufalme peke yake. Kuna baraka nyingi hapa duniani ambayo inakufanya hata ujijue na ujue purpose yako pia. Wengi ambao hawamjui Yesu, they don't know their purposes here on earth. Na kwa hiyo ni kitu ya muhimu sana. Akasema nilikuja hapa kutafuta kile ambao kimepotea, wale ambao wamepotelea kwenye dhambi, wale ambao wamefungwa na mwovu shetani. And I pray that God will open our eyes, wapendwa, tuweze kuwa na maono kama ya Yesu, kuelewa ya kwamba alivyokuwa na mzigo na watu ambao wamepotelea kwenye dhambi, nasi pia tuweze kuwa na mzigo huo huo, sababu huo ndio mwito. Alafu mwingine ambaye alijua purpose yake. Na kabla sijasema hiyo, ukiangalia Yesu alivyoishi wapendwa hapa duniani, tunaona kwamba alifanya chochote kuhakikisha kwamba huduma yake ameitimiza. He was ready to die even on the cross. He was ready to suffer on the cross. Unakumbuka mambo ambayo aliyapitia akiwa hapa duniani kwa sababu ya kutimiza mwito wake katika dunia hii. The same thing unapata kwamba Paul, Apostle Paul, in the book of 2 Timothy, ningependa tuangalie katika mlango wa 4, 2 Timothy mlango ambao ni wa 4 mstari wa 6. Ningependa kwamba tuweze kuangalia hapo. Ukiangalia katika mstari ambao ni wa 6 na 7, Paulo anasema kwamba for I am already being poured out as a drink offering and the time of my departure is at hand. Mstari wa 7 akasema I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. So ukiangalia hapa wapendwa, Paulo naye anasema kwamba alijua purpose yake, na purpose yake alielezwa in the book of chapter 19, chapter 9 of the book of Acts of the Apostles. Unakumbuka kwamba wakati ambao alienda aende kwa Simon, baadaye Mungu alikuja akamtokea na akamwambia amemtuma kwa mataifa, hakumtuma kwa Wayahudi, akamwambia huduma yako ni ya mataifa. Na wapendwa, Paulo akajitolea kuhakikisha kwamba watu ambao ni Wayunani, watu ambao wanaitwa Gentiles wakati huo wote wamesikia neno. Na siku ya leo hata ukisoma hii Biblia utapata kwamba kwenye hii Biblia vile imeandikwa in a way ambao wewe na mimi tunaweza kurelate na neno la Mungu. Lakini unapata kwamba yeye alijitolea na alipitia mateso mengi, alichapwa, alipigwa, aliteswa, alipitia mambo magumu na mwishowe akafa kwa sababu ya imani yake na kwa sababu ya mandate ambayo alikuwa amepewa. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba sasa mimi niko karibu kutolewa kama dhabihu, wakati wangu wa kuondoka umefika. Akasema kwamba nimemaliza kazi yangu, na akasema kwamba hako tayari kuondoka. Wapendwa, ni alijua kazi yake. Hakuna kitu kingine kizuri kama kujua purpose yako ya kuishi duniani. In the book of Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume mlango 13:36. Hii ni verse ambayo mara nyingi huwa na mention, chapter 13:36. Ni mahali ambayo inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu Daudi. Sema kwamba aliishi wakati wake na akatumikia kizazi chake na baadaye akafa. Aliishi kwa wakati huo, he served his generation. Wakati huo akaweza kukaa akatumikia kizazi chake na akafa. Huyu ni mwingine ambaye tunaona kwamba kwa wakati wake alifanya yale alikuwa anahitajika kwake. Kwa nini wapendwa kanisa nataja maneno haya? Ni kwa nini nataja mambo haya? Ni kwa sababu nimesema siku ya leo nataka tuweze kufanya introduction kuhusu mwito ambao kanisa imeitwa na Mungu. Mwito kanisa ambayo imeitwa na Mungu. Na wapendwa, nataka uangalie hii in connection na Yesu Kristo. Bwana Yesu anasema nini? Anasema kwamba mimi nilikuja hapa duniani kutafuta. Nataka mnisikize siku ya leo kanisa, na wewe ambao unanifuata online. Anasema kwamba mimi nilikuja hapa duniani, purpose yangu, mandate yangu ambayo nimepewa na Baba, nikuja hapa duniani niweze kuokoa, kutafuta na kuokoa yule ambaye amepotea kwenye dhambi. The lost. Ameiweka neno ambayo imetumika hapo, neno ambao ni lost, which means kuna watu ambao wamepotea. Na Unajua tunaposema kitu kimepotea tunamaanisha nini? Pesa ulikuwa nao kwa mfuko ikapotea, unaitafuta. Kondoo uliokuwa nao katika zizi akapotea, unatafuta. Yesu naye anasema kwamba kuna watu wake Mungu ambao wamepotea. In other words, anasema I should be holding them, but they are not with us, they are not with me. Kwa hivyo anasema kwamba nitatafuta mahali wako. Na anasema kwamba, na mnavyoangalia historia ya Yesu wapendwa, mnavyoona vile Yesu Kristo alivyofanya hapa akiwa duniani na mambo ambayo aliyapitia, alipitia mambo haya yote, alipitia mateso hayo yote, alifanya yote aliyoyafanya, na climax yake ikawa ni msalabani. Ni kwa sababu ya wale watu ambao alikuwa anatafuta wamepotea, na mmoja ambaye alipatikana alikuwa amepotea ni wewe na mimi. Sema amen. Ni wewe na mimi tulikuwa tumepotelea kwenye dhambi, lakini Bwana Yesu akaja akatupata. Na anasema hiyo ndio purpose yake kumleta hapa duniani. Na nataka niseme hivi wapendwa, institutions katika dunia hii pia zinakuanga na mandate, zinakuanga na kazi yake. Sio binadamu peke yao, kama vile nimesema wewe na mimi tuko na purpose. Hapana, hata institutions iko na purpose yake. Ukiangalia katika kama nchi yetu ya Kenya na nchi zingine zozote, utasikia kwamba kuna vitu kama parliament is an institution. Wako na mandate ambao wamepewa na wananchi. Wakati ambao tunaenda elections mwezi wa 8 sasa, tunaenda kuchagua viongozi ambao tunataka kuwatuma wapi? Parliament. Tunawapatia mandate, kuna kazi tunawapatia. Kwanza yeye kama yeye mwenyewe na kama kikundi wakiwa hapo, wapitishie sisi sheria za kutusaidia. Wakati mwingine wanapitisha sheria ambao zinafinya wananchi, wanalia, wanateseka kwa sababu ya economy inaharibika na mambo kama hiyo. Lakini purpose yao ni kwamba wafanye kazi nzuri, watufanyie kazi ambao itatusaidia. That is why kuna parliament pale, ili wewe na mimi tukae vizuri, tufurahie maisha. Kuna institutions kama vile unajua kwamba judiciary, unajua hapa mbele nchi yetu imekuwa judiciary imekuwa very corrupt, na hiyo corruption bado haijaisha, lakini wako na kazi, kuna mandate ambayo tumewapatia na katiba yetu imewapatia kwamba waone kwamba tunakaa vizuri na kuna justice katika nchi yetu. Mambo haya yote yapo. Nataka nikwambie wapendwa, kanisa la Kristo, kanisa la Kristo ambao nimesema kwamba haya ndio tutakuwa tukiongea purpose ya kanisa. Kanisa la Kristo liko na mandate kubwa, na mandate ambao tumepewa, it was just, unajua ile marathon ya mbio ambao mtu hukimbia. Now hii kitu ambao wapendwa naongea juu yake hapa kuhusu mambo ya kanisa. Kanisa iliweza kuzaliwa tunavyojua in the book of Matthew chapter 16 verse 18. Matthew 16:18, hapo ndio kanisa Yesu alisema itazaliwa. Haikuzaliwa siku hiyo, alisema kwamba ataanzisha kanisa lake. Hapo ndio alisema. Nataka wapendwa msikie hiyo. Yesu akasema kwamba I am, let's just read that scripture. It's a scripture some of us maybe we know. Nasema kwamba ni Matthew, tunaangalia katika mlango ambao ni wa 16, alafu tunaangalia 18 pale. Na ukiangalia katika mstari ambao ni wa 18 inasemaje? And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church. I want you to know that on this rock I will build my church, and the gates of Hades shall not prevail against it. I want you to note that. Yesu mwenyewe akamwambia Petro, akamwambia kwamba wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu. Nao mwamba ni nini? Watu wengi unajua hapa huwa hawaelewi, wanafikirianga ati vile Petro, unajua jina Petro, jina Peter inamaanisha stone, sio mwamba, inamaanisha stone. Lakini vile alikuwa anamwambia hapa, alimweleza ya kwamba juu ya confession, sababu aliwauliza kwamba mnasema mimi ni nani, na akamwambia kwamba wewe ni Kristo. Wakati alikiri kwa hilo neno ambao umekiri, mwamba wa maneno ambao umeakiri, mwamba huo wa hiyo testimony ambao umetoa, hiyo ufunuo ambao umepata, juu ya hiyo nitajenga kanisa langu. Na alisema atajenga kanisa lake, na akasema kwamba milango ya kuzimu haitaweza kusimama mbele ya hilo kanisa. Na kanisa ilizaliwa wakati ambao siku ya Pentecost, wakati Roho Mtakatifu aliposhuka, that's the day when the church was born. Now, wapendwa, nataka tuongee hivi. Nataka tuangalie yule ambao ni mwanzilishi wa kanisa, purpose yake ilikuwa nini? Purpose ya kuweza kuanza kanisa. Bwana Yesu mwenyewe anasema, Biblia tumesoma katika kitabu ya Marko, amesema ya kwamba mimi nilikuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kimepotea. Nimekuja kutafuta na kuokoa kile ambacho kimepotea. Alafu yeye baada ya kufukua hapa miaka 30, miaka 3 hiyo ambayo alifanya kazi ya huduma, akawa anataka kuondoka. Alipokuwa akitaka kuondoka, kuna mambo ambayo alisema yafanywe.
Na ikawa ndio nasema kwamba ilikuwa ni kama baton, mtu anakimbia mbio na unapokimbia unawachia huyu mwingine naye haendelee. Kwa hiyo Yesu akawa kwamba amesaa peana baton kwetu, akaondoka akatuachia sisi tukimbie tuendelee mbele. Na kitu ambayo iko hapa wapendwa, kwa maandiko ni kwamba twauliza hivi, Yesu alikuja hapa and he sacrificed himself, alijitoa mwenyewe akafanya chochote ili kuweza kuona kwamba ulimwengu umeweza kuokolewa. Na sasa huyu Yesu ameondoka na amekalia kiti chake cha enzi katika mkono wa kuume kwa Mungu, anangojea. Maandiko yanasema kwamba he is seated there until the time we are going to bring his enemies under his feet. Sasa amekaa pale anangojea sisi ambao amepatia baton tuweze kuendeleza kazi hiyo. Maandiko yanatufunulia wapendwa, in the book of Mark 16:15. 16:15 nitamention tu kwa sababu nataka, nimesema ni introduction nafanya. Anasema pale kwamba enendeni mkahubiri injili duniani kote, na wale watakaoamini wataweza kubatizwa. Na unataka uangalie wapendwa, tumeambiwa kwamba enendeni mkahubiri injili. Wakati ambao anapeana baton anasema kwamba tuenende tukahubiri injili. So anybody who gets born again, anybody who calls Christ as Lord and Savior, ujue kwamba umepokea baton na Bwana amekwambia kwamba ukimbie. Nataka kuuliza wewe ndugu, nataka kuuliza wewe dada, supposing wewe ulikuwa unakimbia mbio kama huyu jamaa mnaita nani? Tuko na jamaa siku hizi anakimbia vizuri sana Kenya hii, hii distance short, anakimbia vizuri sana. Now suppose huyo ndugu kuwe kwamba ndugu mnakimbia na mnaenda 400 meters, alafu relay hiyo anakuja kupatia baton, alafu amekimbia kama vile tunajua kwamba Bwana Yesu alikimbia mbio na akachukua baton akakimbia mbio akampatia Paul. Paul naye akachukua akakimbia mbio akafika mahali akaangalia akasema, I fought a good fight. Suppose wewe mtu anakimbia namna hiyo, Yesu amekimbia na akaenda mbio akashinda, ameacha wengine nyuma, anakuja anakupatia baton, alafu anagundua kwamba umesimama. What could you feel? Yeye angesikia namna gani kwamba ule jamaa alikuwa anatumainia atakimbia, amekwama, hata hatoki mahali ambako yuko. What could you feel? Nataka niwaambie hivi wapendwa, Yesu akasema kwamba enendeni mkahubiri injili, na akasema kwamba wale ambao wataamini waweze kubatizwa. Na unapata kwamba sasa ametupatia responsibility iliyomleta hapa duniani. What are we doing about it? Kwa hivyo kitu ambacho nataka kusema ni hivi wapendwa, kwamba Yesu ametupatia kazi. Yesu ametupitisha kazi kwetu kama kanisa. Mandate ya kanisa ametupatia sisi kwamba tuweze kwenda na tukahubiri injili. Bwana asifiwe. Na ukimention tu kwa kupitia, kuna vitu vingine ambao alituachia ambao imeshikana na mwito huo wa injili, ambao it is intended kuwa kama pila ya kushikilia kanisa lake, ambao alisema kwamba nitaanza kanisa langu na nguvu za giza na milango ya kuzimu haitaweza kusimama mbele ya kanisa langu. Hayo mambo ambayo yanashikilia kanisa nitayataja tu kwa kupitia. Haya ni mambo ambayo makanisa mengi, na nimesema hivi, makanisa mengi ambayo ya kiroho siku ya leo wanayatumia katika hali ya kufanya kazi ya Bwana. Na nasema hivi, utakaposikiza nasikia mtumishi wa Mungu ambao ni Rick Warren ameweza pia kuweka uzito kwa mambo haya, mambo ambao ukiweka misingi ya neno la Mungu juu yake na uamue kwamba kanisa langu nitafanya kazi nikiangalia maandiko matakatifu, nihakikishe kwamba nafanya mambo haya na tuyafanye kama ipasavyo, utapata kwamba kanisa la Kristo litaweza kusimama. Kitu ya kwanza nimesema ni evangelism. Jambo la pili ambao Yesu anaangalia sana, anataka kwamba ifanyike katika mwili wa Kristo ni worship. Mnakumbuka vizuri Yesu mwenyewe alisema in the book of John chapter 4. Ukiangalia the book of John chapter 4 katika mstari wa 21, 24, 21 mpaka 24, Yesu pia alisema kwamba alitupatia mzigo tena, akasema kwamba Mungu anatafuta watu, kanisa lake anatafuta watu ambao watakaomwabudu katika roho na kweli. Kama kuna kitu ambao kila muumini, kila Mkristo ambaye ameokolewa na anaita Yesu Bwana wake anahitaji kujifundisha. You train yourself as you walk this walk of faith. Unahitajika ufike mahali mpendwa, uangalie, ujiulize kwamba katika worship yangu, is it acceptable? Hakuna kitu kingine kibaya wapendwa. Unachukua kondoo kama nyakati za kale, unashika kondoo na kamba, unaenda kupeleka kwenye madhabahu, na unapoenda kumtolea Mungu ile sadaka yako ulikuwa unatoa pale kama kafara ikakataliwa. Hakuna kitu kingine kibaya kama hicho, wakati ambao matoleo yako yamekataliwa na Mungu. Wapendwa, jiulize, when I appear in the presence of God in worship, unapokuja mbele za Bwana, je, is my worship acceptable? Yesu akasema kwamba God Is looking for people. Hallelujah. He is looking for people. The church of God. Anaangalia watu, sababu hatazamii watu wa ulimwengu wa mwabudu. Anatazamia wao ambao umeokolewa umwabudu. Anatafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio Baba anatafuta. Jiulize, je, when I come before God, am I acceptable in his presence? Yes, because of the blood of Jesus. Unakuwa mtu wa kukubalika, lakini kwa upande wako mwenyewe wahitaji pia ufanye yale ambao yahitajika kufanyika. Kwa hivyo kanisa iko na purpose ingine. Purpose ya kwanza, wapendwa, ni kwamba tuhubiri Injili. Na kanisa hili naomba katika jina la Yesu, baada ya kupitia the changes you want to see, I want to, naomba, na hiyo ndio maombi naomba Mungu kila asubuhi na jioni. Namwambia Baba, nakuomba kwamba Baba, nakuomba kwamba uende ukawakishe moto ndani yetu. Rekindle the fire of the Holy Ghost in our hearts that none of us is going to feel comfortable wakati kazi ya Bwana haifanyiki. Bwana asifiwe sana. Tuhubiri Injili na tumwabudu Mungu, na naamini kwamba maisha yetu itabadilika na Mungu atakuwa ni baraka kwa kila mmoja wetu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu, ambalo Yesu aliweka uzito, wapendwa, kwa ajili ya kanisa, kama kanisa litakuwa na nguvu kwa hii dunia, jambo la tatu ambalo ni muhimu sana tunahitaji kuliangalia ni the area of fellowship. The area of fellowship. Wapendwa, angalia ushirika. Bila mtu anaokoka na hapati ushirika. Mtu anaokoka na hapati mahali pa kushirikiana na wengine. Maandiko inasema hivi in the book of Hebrews, Waibrania mlango wa 10 mstari 24 na 25. Inasema na tusikose kukutana na kushirikiana pamoja kama ushirika. Tukiona siku ya Bwana inakaribia, tunahitaji tutiane nguvu, tunahitaji tutiane moyo katika hali ya matembezi na Mungu. I challenge you church, I challenge you as an individual and believer, na kuuliza kwamba kama haupati nafasi ya kushirikiana na wale wengine, you come to church on Sunday, you are busy doing things until another Sunday when you appear in the house of God, then there is a problem. Na nataka nikwambie wapendwa, you cannot walk this walk. Hii safari hauwezi kuitembea bila kuwa na ushirika na wale wengine. Unahitaji uwe na ushirika. Mungu anasema kwamba we have to make sure kwamba ushirika tupatie nafasi ya kipaumbele katika maisha yetu. Kanisa haliwezi kuendelea wapendwa. Mandate yetu ingine ya kanisa ni kwamba tuwe na ushirika ambao ni continuous. Angalia kanisa la Kristo in the book of Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume mlango wa 2, ukiendelea kutoka hapo ni ushirika, ushirika kwa nyumba, ushirika kanisani, ushirika. Na unapata kwamba hiyo ndio ilipatia kanisa nguvu ya kusimama. Kanisa la Kristo haliwezi kuendelea bila ushirika. And therefore we need to work on that. Katika on individual level na kama corporate level, kama kanisa tunahitaji tushughulikie hiyo. Ingine ambao Bwana Yesu aliweka uzito sana ni kwamba tuhudumiane. Tuhudumiane, ministry upon ourselves. We need to minister to one another. Wapendwa, uangalie Yesu. Kanisa haiwezi kusimama bila this ministry. The fourth pillar katika mambo ambayo unashiriki na wewe, the ministry, the service. Bila hiyo, in the book of Mark chapter 6 verses 34 to 37. Mark chapter 6 34 to 37. Unakumbuka Yesu alienda akahubiria hawa watu, akahubiria umati mkubwa, akahubiria Injili, wakabarikiwa sana. Na ikafika wakati wa jioni, na ikawa kwamba Yesu anamwambia Yesu, siwaachilia hawa watu waende nyumbani, masaa imeenda na hatuna chakula ya kuwapatia. Bwana asifiwe. Hata kama ni wewe unajua ungekuwa na hiyo concern. They showed the concern kwamba tumekuwa na hawa wapendwa kutoka asubuhi, tumewahubiria neno, wamebarikiwa, wametufuata kila mahali tunaenda. Sasa hawa watu tuwaambie waende nyumbani wakajishughulikie. Yesu akawaambia, simpatie wao chakula. Bwana asifiwe. Simpatie wao chakula. Huduma pia inahitaji wapendwa kubariki watu. Haleluya. Inahitaji wapendwa kupatia watu chakula. Unahitaji pia hii na sasa inakuwa physical. Inahitaji kwamba iweze kuwa unakuta mahitaji ya watu, isiwe tu kwamba ni neno kavu peke yake. Huu ni mwito ambao Yesu aliweka uzito sana. Ukiangalia katika kanisa la kwanza, in the book of Acts of the Apostles chapter 6, what was happening there? Ilikuwa ni hali ya kukutana na mahitaji ya washirika. Unaona kwamba wanasema kwamba kanisa ikaongezeka na watu wengi wako na mahitaji. Wanafunzi wa Yesu wakasema kwamba hii kazi imekuwa nyingi ya kupatia watu chakula, wachani sisi tujiondoe na tuchague watu ambao deacons watakaokuwa wakifanya hiyo kazi. What am I saying, brethren? Kanisa la Kristo haliwezi kusimama na community ambayo imetuzingira bila kuwa tumeingiana, hatunajua kuweza kukuza mahitaji ya watu. Kwa hiyo huduma hiyo ni kikingi ingine ambao ni ya nne inahitajika katika kazi ya huduma. We need to look on to that. And lastly, but not least, nataka kuguzia hii, nimesema ni introduction nafanya. Hii ya mwisho ni kwamba tuweze kuhakikisha wale ambao wamekuja kwake Bwana Yesu tumewalea, tumewajenga, we equip them to make them disciples.
Discipleship is very important. Tunahitaji kwamba tuone kwamba watu ambao ndugu wamekuja katika uokovu wamesimama. Maandiko yanasema kwamba we bear fruit and that fruit will remain. But unfortunately unapata kwamba baada ya watu kuja katika uokovu, do we care? Bwana asifiwe. Haleluya, ole wetu wapendwa. Tunahitajika kwamba it is connected now with the soul winning, kwa sababu baada ya mtoto akizaliwa, kuna ndugu mmoja ambaye tulikuwa tuko na yeye, alikuwa anaitwa Jim. Hata today namuonanga kwa street, sijamuona for the last now few years. Jim tunaenda na yeye, na tulikuwa rafiki yangu, tunahubiri pamoja tukiwa vijana. Kuwa na sauti kubwa, sauti ambao tukiwa katika rally anaweka microphone chini, anahubiri kwa sauti kavu. Ndugu ambaye ako na sauti bass kubwa, haleluya, sikia kama mahali kuna. So ilifika mahali tukaachana, na nikamwambia ndugu bye bye. Unajua kuna mambo mengi tulikuwa tupelekani. So kwa hii kitu imani, kwa upande wa imani, yeye alikuwa anahubiri watu wanaokoka wengi. Saa ingine ukienda unapata ndugu, kuna mahali anahubiri watu wameokoka. Sasa siku moja nikamconfront. Nikamwambia ndugu, wewe naona unaenda kila mahali, unaenda kila mahali ukihubiri na watu wanaokoka kweli. Hawa watu unapelekanga wapi? Ananiambia kwani unapeleka wapi? Kuna mahali si wameokoka? Namwambia hapana, haitakikani namna hiyo. Mtoto akizaliwa, kama mama anazaa mtoto anawacha hapo chini, alafu mwaka ingine ikija anazaa mwingine anaweka chini. Hawa watoto watakuja na watoto wakuwa na watoto wangapi mwishowe? Kamwambia you must have a church. He never believed kwa kuweza kuwa na kanisa. Yeye alikuwa anaamini kuhubiri tu. Nikamwambia hiyo ndugu, hata kama wewe ni mwinjilisti si sawa. Na ikawa na mpaka wale wanafanyanga hiyo. So kitu nataka kusema ni hivi wapendwa, inatakikana kwamba baada ya mtu kuokoka, baada ya mtu kumjua Yesu kama mwokozi wa maisha yake, kuna process. Hata wewe mwenyewe uliokoka unajua kwamba haukusimama tu just like that. Kuna kitu ilifanyika. Kama mimi nilipookoka, nafikiri niko mmoja wa wengi mamia ya watu ambao walijaribu kujishughulikia. Sababu mimi niliokoka mahali ambako sikuona mtu wa kunifuata. Yule ambaye alinihubiria alirudi Garissa na akaenda, na wengine hawakuwa wakijua. So me I got saved na akaniambia tafuta kanisa, na nikajaribu kutafuta mahali nitaenda, and kitu ambayo ilisaidia mimi, kuna ndugu ambaye sijui whether he is alive or he has passed on, Lindsay, Gordon Lindsay, alikuwa anaandika tu vijitabu ambao tunaitwa The Power from Above na vijitabu zingine. Hizo ndio vitu zilisimamisha mimi nikiwa primary school. Nilikuwa nasoma hizo tu vijitabu na nasikia kunanibariki, na tulikuwa twingi wakati huo, tulikuwa tunapeana kwa wingi, na the small Bible ambayo inapeanwa na Gideons. Wapendwa, nikasimama mimi mwenyewe kujishughulikia, lakini si watu wengi wako hivyo. Watu wengi unapata kwamba you have to be followed. So tunataka mtu akiokoka tuweze kufanya kitu inaitwa follow up. That is where we have a problem. Ukapata kwamba hata wengine kanisani, wakati mwingine watu wanaokoka, unaweza kuuliza huyo ndugu alienda wapi? Si wengi wanajua, hata wale ambao walihusika na yeye. So we need to make sure that we become serious on this. On the area of discipleship, natakana kwamba uwe na yule mtu ambaye unamfuata kikaribu na umfundishe. Yesu alipopata wale wanafunzi wake, wale mitume wake, maandiko yanasema alikuwa anakaa na wao anawafundisha, anakuwa nao wakati. Maandiko yanasema kwamba in the book of Mark anasema kwamba aliwaleta karibu wakae na yeye. Wakati ambao alikuwa nao, he was coaching them, he was equipping them for the days to come. Wakati ambao alikuwa anaondoka akipeana ile baton, alikuwa anapatia watu ambao wanaelewa ni nini wanafanya. We need to disciple people. Kama kanisa we need to make sure that tumelea watu, na wewe ambao unanisikiza unatakikana pia ufanye the same. Hakikisha kwamba people grow. Nataka ni kuzaa watu ambao ni mbilikimo kiroho. Taji tuweze kuleta watu ambao they are growing and becoming pastors, others are becoming ministers katika level tofauti tofauti katika kazi ya Bwana. Tusiwe ni vijitoto tunalea katika kanisa. In the book of Hebrews, kile ukisoma katika mlango ambao ni wa chapter 5 kutoka mstari 11 kwenda 13 hapo. Waebrania 5 mstari 11 mpaka 13 utasikia kwamba pale pahali mwandishi anauliza swali, anauliza kwamba mtaendelea kuwa watoto mpaka lini? Mnatamani kuendelea kunywa maziwa wakati ambao mnafaa kuwa walimu. So we should be growing the body of Christ. Mahali huko saa hii ndugu, Bwana asifiwe. Dada yangu, mahali huko saa hii isiwe ni mahali pale ulikuwa mwaka uliopita. You should be growing from glory to glory, from this level to the next level. Kwa hiyo tunahitaji kwamba tuone watu ambao wamekuja katika ufalme, we are growing them, we disciple them by teaching them, by equipping them, by giving them skills, ndio waweze kuwa watu ambao kesho pia watafanya the same. Paulo akiandikia Timotheo anasema kwamba na iwe kwamba hiyo gift kwako puliza iliyo ndani yako pia wewe mwenyewe uendelee kuipuliza, ama you fan it up.
Ndio iweze kuwa ya kuweza kuikuwa baraka kwa wengine. Akasema kama vile ambavyo umepata hiyo, na wewe pia pitisha kwa wengine ambao nao pia watapitishia wengine. That is growth. Lakini ikiwa kwamba uko pale tu ndugu, uko pale tu, may God have mercy upon us. Uko pale unapata kwamba vile ulikuwa mwaka uliopita, unapata ndugu kwa kanisa anasema anatoa ushuhuda wa miaka ya kale, sema kwamba unajua ndugu, mimi niliokoka mwaka wa 1976. Na kwa hivyo kutoka wakati huo natembea kwa neema. Sasa unashindwa sawa. Sawa, unatembea kwa neema. Unajua wakati mwingine unaposikia hilo neno linatumika kwa neema, na kuwa na mambo mengi sana. Tembea kwa neema. So Mungu atusaidie wapendwa, we need to be growing. Usiwe tu mbilikimo, na sio wewe peke yake, na wewe pia uweze kuwa discipler, uweze kuwa pia unaleta watu kwa ufalme na kazi ya Bwana iendelee. Kanisa la Kristo alisema kwamba anaenda kulianzisha na milango ya kuzimu haitaweza kusimama mbele ya kanisa lake. Wewe na mimi ndio kanisa la Kristo. He is watching on us. Yes, we are going to be accountable on him. We are going to be accountable to him on that day, kwamba ni kazi gani ambao tumefanya. So kuna mambo ambao wapendwa kanisa imeambiwa ifanye. Na nataka wewe at the end of these teachings ambao nitakuwa nikileta, jiulize kwamba are you doing the will of God? Katika hizi pillars tano za kanisa: evangelism, worship, fellowship, ministry and discipleship. Nataka ujiulize kwamba how am I getting involved? Na katika mambo haya there are many things that we are going to be doing kwa hili kanisa kuona kwamba we all get involved ili tufanye kazi ya Bwana, tufanye mapenzi ya Mungu. We have a mandate. Bwana asifiwe. Nataka mgeukie mwenzako mwambie kwamba we have a mandate. Yes, kuna kazi tumepewa na Baba ya kufanya, na maombi yangu ni kwamba tuweze kufanya hiyo kazi na Bwana atatubariki. God bless you. Asante. Thank you Lord. Thank you Master. Asante. Can we stand on our feet as we close? Kwanza kuna mandate yako mwenyewe as an individual. I pray kwamba you discover your purpose. Kama hujui purpose yako, don't waste your potential. Discover your purpose. Umtumikie Bwana kama ipasavyo. Alafu let us discover the purpose of the church, kazi ambayo Bwana ametaka tuifanye, na najua kwamba itakuwa baraka tunapofanya hivyo. Can we raise up our hands before the Father as we pray? Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambao Bwana tumesikia siku ya leo kwamba mfalme wa milele unataka Jehova Mungu tuweze kujijua na tujue sababu yetu kuishi hapa duniani, na zaidi Bwana kujua sababu ya kanisa. Baba, naomba katika jina la Yesu, kama vile tumesikia neno lako siku ya leo, Roho wako Mtakatifu Bwana alifuatilie katika mioyo yetu Jehova Mungu, likaweze kuwa na uhai ndani yetu, tusipate amani Jehova Mungu mpaka wakati ambao tutatenda mapenzi yako. Naomba katika jina la Yesu, hata mahubiri ambayo yatafuatilia Jehova Mungu, naomba Roho wako Bwana atatupatia ufunuo na zaidi tu Bwana kutusaidia kuwa watu wa kutii neno lako. Naomba kwa kanisa hili Jehova Mungu kwamba unaenda kufanya jambo jipya Bwana, unaenda kufungua ukurasa mpya kwa maisha yetu katika hali ya kufanya mandate ya kanisa kuonekana kwamba imetendeka mahali hapa, na jina lako tutaendelea kulitukuza wakati wote. Naomba pia hata kwa wale ambao wanatufuata online, Mfalme, na wakabidhi mikononi mwako kwamba pia tutatii sauti yako. Ulikuja hapa kutafuta na kuokoa kile ambao kimepotea, na ukaweza ku hand over that baton kwetu Bwana. Naomba katika jina la Yesu tutakuwa waaminifu, hatutasimama Jehova Mungu kidete, bali tutakimbia na kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asanti kwa sababu ya kutunenea. Jina lako libarikiwe. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let's appreciate the Lord. Tunashukuru Mungu wapendwa. Thank you, thank you.